Sijui kama yupo kwenye ligi ya Zambia, Budo nafikiri ni bora kwenye kipindi cha miaka hii mitatu, lakini ukitaka kujua hilo pia angalia hata kwenye national team, ile national team ya ndani, yani ile wanapocheza ile ya chani, ile timu ya chani au COSAFA. Walienda COSAFA mwaka huu, wameshinda Zambia, wameshinda COSAFA kama sikosei, mwanzoni mwa mwaka huu. Finali walicheza na Lesotho, kitu kama hicho. Kwa hiyo bwana Budo alikuwa namba 10 na nakumbuka fainali kama nakumbuka vizuri, yes, fainali alishinda goli 1-0. Goli alifunga Moela Libamba, striker wa Fore Marembe, Forest Rangers. Baadaye ametoka Forest Rangers msimu huu, kwanza kwa msimu huu amejiunga na Golden Arrows ya wapi, ya South Africa. Moela Libamba wa Fore Marembe, Forest Rangers ndo alifunga goli. Kumbukumbu zangu zinaniambia vile ndo mchezo finali alifunga goli, akapiga Budo kona, umeona, kaibeba ubingwa au nani au Zambia. Kwa hiyo Mutale hivyo, hata kwenye national team hii senior hii Chipolopolo yenyewe hii amekuwa akiitwa, ingaje anapata wakati mgumu sana kunini kucheza pale, kucheza Chipolopolo. Nakumbuka mara ya mwisho hii Chipolopolo anacheza hizi mechi za Qualify World Cup, mechi moja amecheza na Morocco. Mechi moja amecheza na Morocco, Agadir. Mechi moja amecheza na Tanzania hapa Ndola. Aliitwa Budo, yani kwenye kile kikosi cha kwanza walimuita, alafu baadaye kuna wachezaji wakawa wameprune hivyo wamewachawacha, Budo akaachwa, lakini aliitwa. Ingawa wa Zambia wengi walikuwa wamelalamika, kwa nini kaachwa Budo, kwa nini, kwa nini, kwa nini hivyo, lakini Budo aliachwa that time. Hata Clatous Chama ndo kwenye hiyo kwenye huo wakati Clatous Chama aliitwa, Joshua Mutale aliitwa, kwenye provision unazungumzia aliitwa Kevin Kapumbu wa Zesco United ya mwingine aliitwa Dominic Chanda yule beki wa Power Dynamos aliitwa, lakini baadaye akawa amemkata Chanda. Nafikiri alipata injury, Chanda akatolewa, akabakia mabeki, akabakia Kilian Kanguluma wa Kabwe Warriors ambaye ana partner na Kabaso Chongo kwa sasa, Tandi Mwape, Frank Musonda, Stoppila Sunzu, Lubambo walikuwepo hao, Gift Mpande naye alikuwepo, lakini the rest waliobakia wa asilimia kubwa ni wale wachezaji ambao wanacheza nje. Huyu kocha huyu Avram Grant anahusudu sana wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi ambazo zina ushindani. Yaani kwa mfano kama Mutale, Mutale mchezaji mzuri, lakini unacheza wapi? Unacheza Zambia. Sasa akiangalia ligi ya Zambia anaona ushindani mdogo. Kwa hiyo anaamua tu kuita wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi kubwa. Inawezekana ikawa potential yako sio nzuri, lakini unacheza kwenye ligi ambayo ina ushindani. Kwa hiyo anaamini wewe level yako iko tofauti na huyu ambaye yupo hapa ndani. That's why kwenye hapa Afrika ambao alicheza kwenye ile mechi alikuwa ni Kennedy. Kennedy aliingia kipindi cha pili. Kennedy anacheza Young Africans, anacheza ligi kuu ya Tanzania ambayo ime step ahead. Haya, amemuita Kevin Kampamba Mubanga ambaye anacheza Libya, katoka Zesco kenda Libya, kamuita pia na alicheza kwenye ile mechi. Kwa hiyo unaona kuna wachezaji, kocha ambao anahusudu kutokana na level ya ligi ambayo wanaicheza. Kwa mazingira hayo, Joshua Mutale hii tani yake hii ya kuja Simba, ninaamini kitendo cha kuja Simba hata kama atacheza miezi mitatu tu, Chipolopolo ikiita wanamuita Mutale ataitwa, kwa sababu anacheza katika ligi at least ambayo ina ushindani na anacheza kwenye timu ambayo at least ipo kwenye classification ya timu zenye madaraja makubwa kwenye kandanda ya Afrika. Umeona? Kwa hiyo Mutale tutarajia kumuona kwenye Chipolopolo kwa sasa hivi, lakini kwa wachezaji wale wa ndani pale ambao wanaitwa Zambia, angalia Obino Chisala kaitwa. Obino Chisala anacheza ligi ya Moçambola. Wenyewe wanaamini ligi ya Msumbiji imestep miongoni mwa ligi bora ngumu za huko COSAFA pamoja na ligi ya Msumbiji. Anacheza Costa do Sol. Obino kaitwa afu hajaitwa Budo. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo ukija kuangalia katika hizo engo unaona kuna utofauti.
Pale Zambia wachezaji wengi ambao wanaitwa kwenye national team ni mabeki. Mabeki huko wanaitwa mabeki. Mabeki hawa ndio hao nimetaja. Kabaso anacheza ndani, Kabwe Warriors, Tandi Mwape anacheza Zesco, beki mwingine aliyeitwa pale nani? Kuna beki mmoja wa Red Arrows, kapteni wao, jina limenitoka. Naye anamuita beki mwingine Kinguluma Gillian, naye Kilian naye amemuita, naye anacheza Kabwe. Kabwe wa wachezaji wawili, Kabwe huyo na pamoja na Kabaso. Kwa hiyo hizo zinaonesha mazingira ya Zambia alivyo kwenye wachezaji. Kupata namba kwa Budo kwenye national team ile ya Zambia kuanza ni ngumu. Kwenye position zake wanacheza watu kweli kweli, kina Edward Chilufya hao wanacheza Europe huko, wanacheza ligi daraja la kwanza Ujerumani, Bundesliga, Bundesliga 2 sijui, akina Fashion Sakala, wengine ndo hata hawajaitwa hao. Patson Daka liko juu kweli limekaa. Zambia ngumu kupata nafasi pale kwenye timu yao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Onoya Sangaya, ukaandika Onoya Sangaya vipi Jangwani? Onoya Sangaya vipi Jangwani? Anaitwa Onoya, anaitwa Sharv Onoya Sangana, so Sangaya. Sangana. Huyo ni media chini ya Manyema Union. Manyema ameweka wazi. Manyema ameweka wazi kuhusu wachezaji ambao yani mtu ambaye anataka Manyema kwa hivi nikupe wanavyofanya. Manyema, sitotaje baadhi ya wachezaji, sitotaje majina kumradhi, lakini Manyema waga na kawaida wana recruit. Yani Manyema kituo pale Kindu, yani kwenye lile jimbo la Manyema lote lile, wachezaji wanachukua, wana scout wachezaji pale, alafu wana scout wachezaji wengine Kinshasa. Kwenye academy yao inaitwa Pejeska iko Kinshasa, ndo wana scout huko, wanawaleta huko. Goma pia wana scout. Goma wana timu yao inaitwa Dauphin Noir, wana scout yao huko, wanaleta kwenye kikosi chao. Max Nzengeli ni miongoni mwa products za Pejeska ya Kinshasa. Wanavyo scout wanawatengeneza, alafu wanawapa mikataba mirefu, alafu wanawatoa kwa mkopo. Na hiyo Kongo ipo sana. Yaani Kongo timu inaweza kumshikilia mchezaji, yani timu inampa contract mchezaji miaka 7, mkataba wa miaka 7. Kwa hiyo unaenda huku, unaenda huku, unaenda huku, unaenda unakoenda kote, una mkataba na timu yetu sisi. Kwa hiyo kwa mfano nakupeni tu exclusive moja, huyu Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ambaye anacheza Vita Club. Elie Mpanzu kamaliza contract na Vita Club. Lakini kuna timu inamiliki Elie Mpanzu. Elie Mpanzu yuko Vita on loan, anacheza on loan. Kwa miaka yote hiyo anacheza kwa mkopo. Kuna timu fulani ndio inamiliki. Umeona? Kwa hiyo maanake timu yote ambayo inamtaka Mpanzu, unaenda kwa Vita, Vita wanapata fungu. Yani ile timu ambayo inamiliki ndio wanapewa hela wale. Kwa hiyo Vita yenyewe ikitaka kumchukua yule full permanent contract inabidi wamnunue kutoka kwenye hiyo timu. Hiyo tuachane nayo hiyo story. Sije nikaropoka na mengine. Lakini kuna huo utaratibu. Ndio maana hapa kama umeona hapa katikati hapa walikuja wale wachezaji akina Fiston Mayele, sio Mayele anacheza, sio Mayele anauzwa wapi, sio huyo, sio mchezaji, sio ametoka kwa mkopo Vita, sio nini, story kama zile. Wala msipuuze. Kongo ndio maisha yao. Ni vitu vya kawaida sana, wala msipuuze vitu vya kuambiwa mchezaji huyu ana mkataba na timu fulani huko. Kuna mchezaji anaitwa Kamanga Ngita. Kamanga Ngita msimu huu kafunga goli 14, anacheza Blessings ya Kolwezi huko Southern DRC. Kafunga goli 14. Kuna timu ikawa zinamtaka. Sasa watu wanaenda Blessing ili kwenye ile timu inaitwa Blessing, wanaifuata Blessing. Bwana tunataka mchezaji, tunataka mchezaji. Blessing wanasema huyu sio mchezaji wetu, huyu ni mchezaji anatoka timu ligi daraja la kwanza. Ligi daraja la kwanza inamiliki Kamanga Ngita. Kwa hiyo anayemtaka aende kuongea na hiyo timu ligi daraja la kwanza tumpata Kamanga Ngita. Hizo scenario zipo. Kwa hiyo Manyema wanakuwa na wachezaji alafu wanakupa kwa mkopo. Yaani wanaweza kufanya hivyo. Wanakupa mchezaji kwa mkopo ambaye ana contract nao, wana contract naye, alafu akiperform Mnarudi mezani, mnakaa, mnakubaliana kwamba bwana kaperform mchezaji, moja mbili tatu, tupeni kiasi hiki, tulikubaliana mkataba, wanasemaje, unasema hivi, unasema hivi. Hivyo vitu wanavifanya sana Manyema, wengine wanawauza, wengine hivyo vitu wanavifanya sana hizo business. Kwa hiyo sasa this season Manyema wamefanya vizuri kinoma, miongoni mwa season zao bora, pamoja na hii hapa. Mazembe kachukua ubingwa jioni, Manyema ndo alikuwa anambana Mazembe yule, kaenda naye hivi ngadu kwa ngadu. Manyema season hii miongoni mwa strength points, miongoni mwa maeneo ambayo Manyema ni bora kuliko maelezo ni katika safu ya midfield, safu ya kiungo. Wana walinzi wazuri akina Lupini, akina Ozendo mbele ambaye ndo kapteni wao, lakini kwenye eneo la midfield kuna viungo wawili ni bora, watatu ni bora kinoma. Yaani hiyo ndo backbone ya Manyema Union. Viungo hao watatu ndo mmoja hapo kamtaja, anaitwa Shavu Onoya Sangana. Shavu Onoya Sangana ambaye pia ni captain wa national team ya DRC under 23, anacheza dimba la chini, kiungo wa ukabaji huyo, aise. Anaitwa Claude Makelele, wenyewe wanamuita gero jina Claude Makelele. Just imagine Makelele alikuwa kwenye level ipi? Ndo huyo dogo anacheza pale dimba la chini. Sema ana mkataba mpaka 2027 huko, ndo contract yake anasema hivyo na Manyema, yuko dimba la chini pale. Oya, anajua boli, ndio yule mtaja Shavu Onoya Sangana. Alafu ana kiungo mmoja anacheza dimba la juu hapa, anaitwa Pathi Ilunga, wenyewe wanamuita Zidane Maestro, jina la utani wanamuita Zidane Maestro. Huyo naye namba 8 anajua boli kinoma, anajua boli kinoma huyo dogo tu. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Aje Basiala. Aje Basiala anacheza namba 10, anatokea wingi zote, ana uwezo wa kucheza. Rodrigue Kitwa na yeye anacheza kwenye wingi zote, lakini Aje Kitwa sio daraja la hawa watatu nakutajia. Aje Basiala miongoni mwa hawa watatu ambao nimewataja hapo. Huyo Aje Basiala naye anajua boli kinoma, yule dogo anajua boli, anaweka kiduku hivi. Pathi Ilunga anaweka mstari pap, Zidane Maestro namuita. Just imagine mchezaji anaitwa Zidane, alafu Onoya Makelele wanamuita. Umeona? Onoya yeye anaweka tu nani hivi, anapandisha pandisha juu hivi. Striker wao alikuwa Jefte Kitambala Bola. Yes, ambaye alikuja kwa mkopo akitokea Mazembe. Kwa hiyo hawa wachezaji watatu ambao nimewataja, kuna timu zikenda Manyema kusema jamani, tunaomba utaratibu wa kuchukua hawa wachezaji moja mbili, tuchukue hawa wachezaji alafu wakiclick tutawapa hela. Sasa Manyema this season naenda Champions League, wakakataa, akamwambia utaratibu huo upo, lakini sasa hivi sisi tumebadilika, tunaenda Champions League, tuko serious na business. Kwa hiyo anayetaka alete fedha mezani. Utaratibu huo tumeustopisha kwa sasa. Utaratibu wa kuja kumchukua kwa mkopo alafu akiperform tukae mezani utengue kile kipengele cha mkataba ulipe hela, hiyo wamekataa. Walishatoa wachezaji wa namna hiyo hapa karibuni. Lakini sasa bei ambazo wameziweka au Manyema, huyo Shavu Onoya wameandika dola za Kimarekani milioni 1, dola za Kimarekani 1 million kwa Shavu Onoya. So just imagine 1 million dola za Kimarekani ndo shilingi ngapi? Wataalamu wa hesabu mniambie. Inacheza kwenye bilioni 2 za Kitanzania, Tanzania shillings bilioni 2 na plus huko kama na pointi 3 4 5 au 6 huko inacheza huko. Alafu Pathi Ilunga, Aje Basiala pia naye milioni 1. Pathi Ilunga wameweka dola 900,000. Kwa hiyo wachezaji watatu Manyema wameweka, na hiyo ni official. Official, sio naongea mimi, naenda kwenye page ya Manyema. Kwenye page ya Manyema utaona wameandika pale wachezaji hawa bei zake ni hizi. Sasa nani mwenye uwezo Bongo kwenda kumchukua Shavu Onoya midfield ya chini pale kwa bilioni 2 nukta hizo? Nani? Yupo? Kama yupo tuambiane. Haya, kuna request nyingi sana hapa za ndugu zangu, lakini natamani kuzipokea hizi simu. Natamani kuzipokea hizi simu lakini usiku huu jamani. Usiku na mimi uongeaji wangu na kupiga makelele, naongea kwa nguvu, kwa hiyo nashindwa ku accept hizi. Mimi nikipokea tukianza kuongea hapa nitapiga makelele, nitaamsha majirani. Umeona? Haya, kuna kiungo mmoja Anaitwa anakula kiungo mmoja anaitwa kuna kiungo mmoja anaitwa Glody Likonza. Glody Likonza. Football hii. Glody Likonza nafikiri wengi mtakuwa mnamjua. Kwa wale ambao hawamfahamu basi jaribuni kumfuatilia. Glody Likonza. Wewe nini wewe? Nilale, nilale, nilale. Mimi siko nyumbani. Umeona? Glody Likonza bwana anacheza TP Mazembe. Anacheza namba 8, anacheza namba 10. One of the best attacking midfielder. One of the best attacking midfielder. Kamaliza contract na Mazembe. Product ile ni product ya Don Bosco. Don Bosco timu ya pili, second team ya Moise Katumbi. Kamaliza mkataba na timu Mazembe, anamsumbua Moise kinoma. Katumbi anataka kumuongeza mkataba, dogo amekaza. Msimu huu goli 12, assist 8. Kahusika kwenye mabao 20. Huyo anaitwa Glody Likonza, fundi wa mpira. Sasa kuna muda unatamani hata yaani unajiuliza watu hawamuoni huyu Glody. Glody Likonza, one of the best. Unazungumzaje usajili wa Joshua Mutale? Joshua Mutale ndo tumemzungumza hapa. Joshua tumemzungumza. Jean Charles Ahoua. Tuzungumzie wachezaji ambao hatujui wanatokea wapi, hatujui wanaenda wapi, inakuwaje. Usajili wa Chama kutoka Jangwani msimu huu akisaini mkataba mwaka mmoja. Unaonaje usajili wa Chama kutoka Jangwani msimu huu? Tushazungumza kuhusu Chama. Bro, Jean, no, me I'm not here to confirm. Mimi siko hapa kuthibitisha dili yoyote. Excuse me. Jean Charles Ahoua anatoa Msimbazi? Sijui. Sijui mimi. Elie Mpanzu vipi ana kiwango kikubwa? Hili swali zuri. Hili swali hili zuri, hebu nilijibu. Nalijibu. Excuse me. Mimi nafuatilia ligi nyingi sana Afrika. Sio kufuatilia tu kuangalia msimamo, nafuatilia kwa kuangalia mechi. Naangalia mechi. Naangalia mechi. Naangaliaje? Sasa hiyo ni siri ya kambi. Hiyo ni siri ya kambi, lakini naangalia mechi. Anyway, mechi zinaoneshwa Facebook. Kuna pages mkizifollow hizo mtakuwa mnaona Facebook wanaonesha sana mechi. Ligi ya Msumbiji Facebook inaoneshwa. Ligi ya Zambia Facebook inaoneshwa. Ligi ya Botswana inaoneshwa. Ligi ya Zimbabwe inaoneshwa. Ligi ya